Hello.
Vipi Job?
Job, yeah, yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri, nashukuru.
Karibu sana kaka katika Hali Ilivyo kwa Mombasa.
Niko Mombasa Bamburi.
Hebu tuongelee hili swala, daktari anakusikiliza.
Habari ya asubuhi.
Nzuri, nashukuru.
Nipatie shida yako daktari, niko tayari.
Na daktari, niko na shida sijui kubwa sana hii. Mimi niko na msichana sijapata kazi.
Ndio.
Nimekuwa naye sasa ni miezi 6 huu.
Okay.
Okay.
Lakini sasa alipata, nilikuwa nafanya kazi hoteli huko Nyali, akapata mzungu, lakini mzungu ni mzee.
Okay.
Okay.
Sasa mimi nilimuuliza huyu mzungu, vipi, mimi nishakuoa, nishaona familia yako, nisha introduce kwa familia yako, mbona hii umeenda kutafuta mzungu? Akasema
Ndio.
huyu mzungu ametafuta juu ya pesa.
Okay.
Sasa ile mzungu yeye anaenda zake anarudi after one month.
Okay.
Sasa nyumba mimi ung'ang'ana juu nalipa kila kitu, lakini sasa kuna nyumba ingine opposite ni one bedroom. Sasa ule mzungu alimtumia pesa akamwambia nikikuja Mombasa mimi nitakuwa nalala kwa hiyo nyumba ni opposite.
Opposite mahali wewe unaishi?
Mahali mimi naishi. Sasa juu hata yeye huwa anachangia kulipa nyumba na hiyo nyumba mzungu ndiye analipa.
Ndio.
Sasa yeye ule mzungu akikuja anaingia kwa hiyo nyumba, huya anaenda hapo ule bibi yangu.
Ah.
Hebu ngoja.
Hey.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wa?
Wa.
Wa?
So wewe unajua huyu mzungu ni boyfriend wa bibi yako. Na
Mzungu sasa aliniambia ni kitambo before hata mimi nimuoe wake. Sasa sikujua. Sasa vile aliniambia hivi akaniambia mimi huyu mzungu a function
Haezi soma katiba kabisa.
haizi soma katiba kabisa, na kweli ni mzee.
Ni mzee, ushakutana naye?
Alinionyesha kwa picha, lakini hata nilimuona akiingia siku nyingine. Unajua akiingia hapo yeye huingia usiku.
Akiingia pale.
Sasa takange hata tukutane naye kwa zinaweza mpiga, amekuja kama mara mbili hivi.
Ah, usimpige.
Usimpige.
Usimpige Dan. Usimpige Job, usimpige. We tulia Job.
Madam ushakubaliana na mama.
Usimpige ndugu yangu, sawa?
Sasa vita ni ya nini?
Sasa shida iko hapa. Mimi akiingia kwa hiyo nyumba, sasa mimi vile bibi yangu alinielezea akanielezea sijui anataka kumnunulia nyumba. Mimi akiingia kwa hiyo nyumba,
Ndio.
bibi yangu aliniambia hizi soma katiba.
Ndio.
Sasa akiingia kidogo anaongea wanaongea wanaongea wanaongea, nafika wakati anaenda kimya, wasikii tena.
So wewe huenda unaweka masikio yako pale kwa ile mlango.
Kwa dirisha wanasikiza kama kuna kitu itafanyika hapa. Sasa anaongea kabisa kidogo hivyo, siwasikii tena wakiongea. Tena nafika wakati tena wanaanza kuongea.
So pale wanaponyamaza ndio hujui wamenyamazia nini.
Huwa nashangaa amenyamazia nini. Sasa huwa na mpaka na hiyo ndio inanisumbua roho, mpaka namtumia message ananiambia hatufanye kitu, lakini nanisumbua roho sana.
Kile kimya ndo kinakusumbua roho.
So hebu nikuulize. Hey. Pesa lakini mama anakuja nayo.
Pesa mama akuja na hata amenunulia pikipiki.
Amekununulia pikipiki. We basi sasa ukweli upo tu pale.
Job. Job ndugu yangu jamani.
Waongee wasiongee, wanyamaze wasinyamaze.
Ndio.
Endesha pikipiki yako ikupigia kelele yote ambayo unataka, kwa sababu tayari ashakubali. Hii ni kitu tumeshaweka paka ndani ya kivumbi.
Ni kweli.
Pale tulipokuwa tukisema mzee anajua kuwa mama yuko na girlfriend, ako na boyfriend mzungu, ama mama anajua mzee wangu naye ako na bikizee wake mzungu, akija anachukua, anawashughulikia kila kitu.
Ni kweli. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Huyu from the time umeshakubali na kumuona yule mzungu akiingia pale, basi wawe wamenyamaza, wawe wanaongea, usijali.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Tafuta amani.
Tafuta amani kwa roho yako.
Tafuta amani tu.
Kwanza hata sijui unaenda kuweka masikio yako pale kwa nini.
Ndio.
Ukiona mzungu ameenda na mko, amesema waishi wapi?
Ndio. Amesema wanaishi Bamburi.
Bamburi.
Yes.
Mzungu akiingia, Tafuta barabara ya Changamwe kabisa.
Ndio. Panda boda boda.
Changamwe ukienda mkweo.
Ndio.
Toka toka kabisa.
Yes.
Unapiga mama mzee wetu ameenda, ameenda.
Yes.
Basi urudi.
Lakini pia mama nafikiri walikosea pale ambapo walichukua nyumba ambayo ni opposite, right opposite mahali anakaa na mzee wake.
Wanakoishi.
Mama kama ni Bamburi wanakaa nyumbani kwao, yule mama hata si Barsheba.
Enda Barsheba. Barsheba iko mbali na Bamburi.
Likoni feri kuvuka kabisa. Wangeifanya hii shughuli Likoni feri kule. Unajua eh?
Kwa sababu pia ni aibu kwa mzee na majirani pale.
Na majirani pia pale, sio picha nzuri, sio Job?
Ni kweli, lakini sasa mimi nilijua bila function, maybe atakuwa anakuja tu kidogo anaondoka. Sasa tena niuma, ndio maana nilikuwa nimempigia simu. Kwa sababu mimi nimeamua sasa kama ni kuachana na yeye apate shughuli zake na apate shughuli zake.
Unataka kumwacha bibi yako?
Sasa unajua yeye nikifika hapo, yeye ikifika yeye huyo mzungu amekuja, yeye uchukua nini?
Ndio.
Yeye uchukua itwaje zile mapads, anasema yako kwa siku zake za hivi, na sioni ile mzungu akuja tu yeye ashachukua pad. Mimi ushangaa.
Ala, sasa kwa hivyo wewe huwezi kusoma katiba.
Yeye mpaka mzungu aenda ananiambia kwa, nikashangaa unaenda huko ati anaenda kuonyesha mzungu kwa pad. Mimi ananionyesha hapo hivi. Sasa mimi nashangaa mbona tu ikifika wakati wa mzungu ndio hizo vitu kuja.
Hebu tuulize tu wasikilizaji, shikilia simu yako ndugu yangu Skate, eh? Acha tushike simu mbili tu ama tatu tu tupate maoni ya wasikilizaji wa Milele FM pia watuambie wao wanafikiriaje kuhusiana na hili swala zima. Milele FM, hello.
Mkwehu.
Sema ndugu yangu kwa kifupi tu.
Morning.
Morning.
Sasa unajua ukifika pale kama unafanya biashara na bibi yako.
Ndio.
Hapo sioni kama kitu inaendelea. Wewe akupali ile hali yote, akuja akiwa hedi, akuja akiwa nini?
Ndio.
Akiwa amechafuliwa na mzungu asalamike tayari ako na pikipiki, wacha aweke aendeshe pikipiki apate hiyo mlio ya pikipiki, hakuna haja ingine.
Asante kwa simu yako Eli. Hello.
Milele sema hello.
Sema.
Wapeu mambo vipi?
Poa.
Fiti kabisa. Huyu ni Alfi.
SMS Photoman Melsaba Kapenguria Route.
Ehe.
So mimi ningependa kuchangia huyu brother nikimwambia kwamba akubali hali ilivyo.
Ndio. Okay.
Hapo na pikipiki achape kazi enye atabakishiwa na mzungu yeye na avute.
Okay.
Kesi baadaye.
Asante Milele FM, hello.
Mambo vipi Alex Mwakideu?
Safi.
Huyo jamaa kubali kwa kuwa mkataba mkikubaliana kitu lazima ukubali mpaka uishe.
Okay.
Kabisa.
Asante ndugu yangu Job.
Yes.
Nafikiri ni maoni ya wengi kwamba unajua mahali ambapo wewe ulimruhusu mke wako, eh? Ukajua kwamba akakwambia kabisa yuko na mzee mzungu na kadhalika, na wao watakuwa wanaishi hivi, na ukakubali yale masuala, basi hapo tu ndo ulikuwa ushamaliza hii hadithi, unaelewa? Ukishakubali vile, basi usifuatilizie sana, usiende pale kuchungulia kwa dirisha kusikiliza nini, na ulikuwa ushakubali. Si ushakubali? Kama umekubali, tulia tuli, ndugu yangu, tafuta amani, endesha bodaboda yako, ikununulie bodaboda nyingine, na uendelee na maisha, kwa sababu ulikubali. Lakini kama ulikuwa huyataki haya, basi in the first place ungekuwa umekataa.
Ndio hii kitu ifanyike. Ndio hii kitu ifanyike mbele ya nyumba yake.
Ndio, ndio kabisa
Ni kitu amekubali. Ni safari ambayo umekubali.
kabisa,
Wewe mwenyewe ukasema mi kwa sababu sina kazi, wacha mama fanye kazi.
ndio kabisa, yes, ndio, ndio, ndio.
Ni kitu umekubali, uko ndani ya mpango. Toka kwa dirisha, waongee wasiongee, wanyamaze wasinyamaze, wachane nao.
Wasinyamaze, wachana nao, wachana nao kabisa, wafanye shughuli yao watakayofanya, maongezi yao, chochote kile kitakachoendelea pale ndani usijihusishe.
Ndio. Manake wewe ushakubali.
Na wala mke wako akirudi usimuulize maswali mengi, manake ulishakubali in the first place. Kama ulikuwa umekataa, ungekataa kuanzia mwanzo, lakini kwa sababu ulikubali, ndugu yangu Job, nitakuomba utafute amani tu.
Pambana na hali yako. Pambana.
Wakiingia, anaposema Jalas wameingia nyumbani, wewe toka, panda bodaboda yako, nenda kapige kazi chuda. Muulize mama, mmemaliza? Ashaenda? Haya basi narudi. Rudi nyumbani
Inauma, lakini itabidi uzoee.
na maisha yaendelee, sio?
Nakuelewa.
Inauma, inauma. Sinauma Job.
Inauma.
Na si kesi ya kwanza, hizi kesi zipo sana, eh?
Itabidi tuzoee. Okay, zipo.
Wanaume wengi wanaumia na hata wanawake wengine wanaumia. Ni kesi ambazo zipo kabisa zinaendelea, unaelewa? So sio kesi yako ya kwanza. Wewe ukimwona mzungu amekuja ni wakati wake, wewe tafuta shughuli kabisa.
Utoke.
Itakuwa ni vizuri zaidi. Ikiwezekana ongea na mama pia, Ili wahame pale. Kwa ama sio pesa mingi sana, ni nyumba ya kukodisha tu. Mwambie mama, jamani, basi hameni tu hapa. Kwa sababu yangu tu na roho yangu na binafsi yangu, sina nguvu, sina uwezo wa kustahimili, hameni tu. Tafuteni nyumba mtu hapa. Bamburi niacheni nikae kwa amani.
Na pia sasa umesikia hiyo part ya pili kabisa.
Ndio.
Hiyo ya mzungu akija sasa mama anajifanya yuko kwa hedhi na aoni kabisa.
Kwa sababu mama hataki Wewe pia upate mambo ambayo mzungu anapata wakati ule ule.
Hataki kwenda kupale nini
Hataki vile mama.
Ile time ni ya mzungu.
Ana avoid.
Ile time ya mzungu.
Anytime ya mzungu kabisa.
Wacha mzungu atulie nayo mambo.
Ndio.
Wewe uendeshe pikipiki.
Kabisa.
Ndio.
Mzungu akisharudi basi itakuwa ni muda wako.
Basi utapata.
Na ndio hali ilivyo.
Na inauma lakini inabidi uzoee.
Kabisa.